What up 254? What's up Doha? Nakuaje wadau?
Kobie.
Doha, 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 Doha.
Doha Qatar.
Watu wa Inda wanajua anamaanisha nini. Doha, Doha.
Episode 53.
In it polite.
Ingine mbaya.
Mambo mingi imehappen vile Keith anapenda kusema.
Amekawia kajalas kusema hiyo shit.
Mi huambia ukweli, mambo mingi ime happen buda.
Kujalas kusema mambo mingi imehappen.
Bana.
Hii mwaka I think.
Ama unasemanga kwa live? Ama unasemanga kwa live?
Umeanza hiyo, umeanza hizi ni
Kwa vulai.
But for the first time I felt like keki ni bigi.
gani sasa? Aha.
Tumekuwa na events mbili very massive manze.
Aha.
Yeah, actually they were both sold out events, ndio?
For the first time hiyo kitu ya keki imekuwa like real.
Man kwanza in fact wanafaa to appreciate sana because tuli separate sisi kama Hot and Juice.
Mbaya.
Nyi mkaenda mkarep Wangware, mimi nikaenda nikarep
Manzi sisi tulienda huku ukaenda huku.
Mugithi type shit.
Mugithi.
Mugithi types zangu zangu.
Zako zako. Zako zako.
Zako zako.
Sasa next time wakileta Drake alafu walete Embarambamba, unajua utakuwa wapi?
Aha.
Guess who'll be attending Embarambamba?
The one and only Bapetco.
So mazee ilikuwa massive. Kwanza acha niongelee side ya Mugithi bro.
Kwenye ulienda.
Mugithi, yeah, ulikuwa
Kwenye
Kwenye
Mugithi.
ulienda.
nilikuwa bro.
Aha.
Planet Club.
Man nigga. In fact before acha tufike kwa msanii.
Ilikuwa mbaya.
Kufika TV bro nikaona vile gang ni massive SF. Tuliokuwa wase wamechrome. So beside that, vibe ndani ya Baesa. In fact acha nipeane flowers hapa. Me, I was not familiar with Silo's game, bro. Silo is
Sailo alisababisha.
Yaani kila msee town sahii analia Sailo ni mkali, Sailo ni mnoma, yani juu.
Silo is who he thinks he is.
Kwani
Bro, the nigga alitubeba yani hata before guest DJ afike. Silo alitubeba polite, bro. That nigga is who he thinks he is, man.
Ilikuwa noma.
When him deadly Silo.
DJ Sailo.
We.
Alafu pia footages zilitufikia hapo bana. Madem tupo bro. Nilikuwa na struggle kuona wanaume man.
Bro. Kuniona?
Lakini acha
Wanaume ni wa kuhesabika bro.
ati una struggle kuona wanaume.
Si mlisema men are not going to
Man.
Cheki.
clubs nowadays.
Lakini okay, I think event zilikuwa fiti, both of the event. But I think for the first time, acha tunaenda
Mujanipea recap ya
Toxic.
hapo, tunaenda hapo kwanza.
Denzel.
For the first time in Doha venye wase husema mkate ni kubwa, keki ni kubwa. Keki ilikuwa kubwa.
Aje.
Keki nayo ilikuwa kubwa.
Event zote zilijaa.
Zote zilikula.
Mugithi ilichrome manze, Toxic ilikuwa ingine mbaya bro.
Ilikuwa mbaya bro.
Mbaya.
Bro,
Ule msee performance yake ni crazy bana.
Nasema sasa bro.
Shit.
boss, mlianza kusumbua before bro. Huyu jamaa I think alifika on a Tuesday and then alikuwa na perform on a Thursday.
Bana.
Tumeenda pale.
Maniga mumetusumbua.
Guess nani alimwendea hapo?
Yes, kijana amekuwa Nairobi gossip, Kenya gossip, Mpasho.
Mliniona NGC. Nairobi Gossip brav. Mpasho. Name it all.
Kijana amekuwa na
Ni wapi yuko?
Sumbua taarifa bana.
Ni wapi yuko?
Kijana.
But bra,
Manze ilikuwa
Lakini
mlisumbua before hata ifike ni performance yake and stuff. Bado mlikuwa mmesumbua proper.
Manze hiyo stuff ilikuwa hyped, got me thinking Mugithi haitakuwa na watu, but hawa wase walini prove wrong bana.
bro, hiyo walai, walai, kila msee alikuwa anasema toxic, toxic, toxic.
No, like I think man,
Juu hata Dibula aliendewa na wase watatu, sijui Chipo na nani.
kila msee alikuwa na vibe yake because we can't even say ati Mugithi walikuwa na charge less, walikuwa na charge kitu substantial, you know?
Aha. Aha.
Yeah.
Kitu fiti proper juu wasoli lipalipa hapo bro. So tuwesema ati ni finances, ni kila msee vibe yake ni different sana.
Au. Aha. Vibe yake. But unajua Dibul, unajua pia mademo, unajua wanapenda Dibul of course.
Inamaanisha hadi
So hiyo ilikuwa sure bet itakuwa sold out, unaona? Nasikia kulijaa mpaka wasi warudi.
boss, mimi nakushow, me I witnessed.
Wase waliambiwa watafute place nyingine wakunywe.
Waliambiwa nyinyi endeni mtakuja baadaye. Lakini I think promoters for the first time I think tumeona hakuna vita juu kama wase wote Eliza na Ezi
Togetherness, aka no, mature shit, right?
Yeah.
walikuwa wanakuja pale Vulai, wana sell their show manzi, wote wana cooperate, hakuna nini, hakuna nini.
Mature shit, bro. Yeah.
Na by the event zote pia yani hakuna kukuwa na vita.
Usibash msee, bro. Yeah.
Unaona?
Turns out that there are more Mugithi lovers than urban music lovers in Doha, Qatar. Do you agree with that?
Unajua?
Yeah, 100%, bro.
Walisema Gen Z si wengi, millennials ndio wengi.
100%.
Millennials,
What the
Ndio wengi.
wazee
hell, bro?
Ndio wamejaja.
ndo wengi hii town.
Yani,
Si ulisikia sisi ni wajuzi, sisi ni wa after COVID.
Sisi ni wajuzi. Hiyo ni upuzi bana.
But millennials ni
sasa is
Ni wengi.
wengi hii town.
Yeah, but pia event.
but ilikula bro, we were there, man.
Yeah.
Ilikuwa crazy.
Vibe ni vibe, bro.
Ama tuseme pia charges pia zilikuwa chini.
Because apparently
Zizi zilikuwa nearly the same bro.
in fact ile doba ilichezwa walipiga reggae, walipiga maoreva, Kenyan music, Bien hapo alikuwa anasumbua ajab.
Aha. Lakini DJ ni DJ, lazima angepeleka na gospel.
Nini bro?
I think alileta gospel.
Gospel
Dibul ni mdedri.
Unaona? Dibul ni Lakini wacha nikwambie sasa.
alitusumbua bro.
Backbencher pale ndani ya S class baba.
Manze, no. Unaona, Ngoja nimalize hapa.
Tulia. Mimi nilibebwa.
Unaona before hata mazee, mi I think ma DJ wa huku pia wakikuwa serious proper.
Yeah.
Serious proper. Ah, mimi sasa leo ni mtu anaweza nipigisha doba kuanzia 10 to 10, bro.
Mbaya.
Talking of that, niliona Benja amefanya kitu, ameuliza mbona DJ wa Kenya wa hapa Doha waendaje kuplay other countries, I mean outside Doha, ama outside Qatar, unaona? Tuko na potential DJs manze hapa hivi.
Hey, aja, bro, me I witnessed greatness, bro.
Tumeona tuko na potential wase potential pale hivyo. Pia sisi pale hivyo Toxic tulikuwa na Mamu pia, Selector Mamu, Selector Mamu pia
Selectress Mamu.
Alisumbua ajabu.
alirepresent manze.
Akafanya mambo yake manze vile inafaa, alafu mzee mzima akakuja akaua bana.
Mbaya manze, manze. Big shout out to Selectress Mamu.
Ati Denzel, keti chini usikize kwa makini, ukipata
Keti chini na ukipata hii tena utaambia mam nini?
Hiyo siku tulikuwa Hiyo siku tulikuwa juu ya backbencher bro.
Ajabu.
Manze.
Ah, lakini
Kwanza reception ya Toxic ilikuwa crazy. Tulienda kumwangalia na Audi bro.
Yani
SUV type she
bro.
Audi unajua ndo zangu zangu.
Zako zako.
Ai shit, crazy bro.
Yani buda, ulicheki video akienda airport.
Ziufanya nisikie ku Ndio.
Umse ni msimple, yani alianza kunini na wasee venye tu aliingia tu.
Alikuwa amevibe na wase.
Manze, hiyo ya arrival manze. Jamaa ashaanza kunina crown manze.
Na mbogi.
Dance. Yani hiyo msee ni msimple yani.
Man.
Oh, manze, before I forget, here is my POV why this guy will remain on top of his game, bro. First and foremost, huyu msee akunywi bana.
Walai.
I was surprised, huyu
Yeah, akunywi.
Walai.
msee akunywi. Alafu kwa hotel yake, hotel room yake, hakuwa anataka mademu.
Bana.
Manze, huyu msee, unlike other artists bro, kuna DJ tuliletanga wa South Africa.
Nilete mademu watatu hapo.
Anatuuliza wapi mademu?
Mademu wako wapi?
Bana, unlike most artists, huyu msee like anachunga brand deadly na ako serious about it.
Mbaya, yani boys ako serious na
No, wait, kwani
Juu manze, sisemi pombe ni mbaya, but pia tunajua wasanii,
kazi. Lakini kuheshimu kazi.
wasanii
tunajua wasanii pombe imeangusha bro.
Yeah, imeangusha, ni ukweli.
Kweli.
Yeah.
Tukianza na ule sitaki kutaja, tuendelee, si ndio?
Usiende hapo hivyo.
Tukianza na wewe.
Ndio maana hata tukianza na yeye.
Hold bro, hold.
Kuna story unafaa utupigie buda. Lakini hata tufike hapo hivyo.
Tutafika hapo.
Cheki. Yani boys alitoka manze Doha, akaingia manze pale Bo Jiji, akaingia show bado tena.
But Meru bro, back back to back,
Meru.
Immediately.
umse ako book manze, like
Immediately, bro.
Manze.
crazy.
Immediately.
Bana.
Yani bro, mimi nigote huyu jamaa. By the way, I met him in person and I was like, hey buda, kumbe hata si mkubwa
Manze hadi
No, I think
lakini bro, the aura, bro.
nikarelate mbona usema mboka doba. Yaani shughuli yake tu ni
Mboka doba.
shughuli ni muziki.
muziki.
Walai.
Unasikia?
Hizo shughuli zingine nyinyi fanyeni.
Walai. Lakini yenyewe usanii
Long call huwa ni mavi, short call ni bees bro.
usanii si rahisi hata.
But unacheki hivyo umebonga like reason wasanii wengi wataenda into the drains ama into the pits.
Unakumbuka? Yeah.
Because nimesikia wasanii wengi wakitestify, me I don't drink.
Yeah.
Nimesikia nani si ati ni nimesikia hizo stories ati ni stories za last year manini within this 2026.
OG pia kunywi. Busy. Yeah.
Nimesikia DJ Joe Mfalme doesn't
Akunywangi shit.
Akunywi pia.
test alcohol. Yeye ako juu ya Red Bull yake safi ya energy.
Red Bull.
Aya, King Kaka alia katangi bro.
Akunywi. Pia akunywi pia katangi walai.
Aya, OG akati
Khaligraph Jones bro. Papa
Akunywi.
maji.
Jones.
Lakini Octon.
Sawa. Lakini sasa stupid boy.
Mwangalie.
Bro, huyu jamaa pia akunywi pia yeye. Ni ratish peke yake.
Stupid boy.
Ni ratish peke yake.
Haya, kuna umse nilitaka kusema, umse alikuwa na Odi wa Murang'a hiyo gang moja, Boondocks.
Nani?
Umse alikuwa
Bulldogs.
Boondocks gang.
Boondocks. Sasa ashafiatu bro.
Ah, nani? Boondocks gang.
X-ray.
No, Maddox.
X-ray, Maddox.
Maddox ashafiatu bro.
Yeah. Ashafiat, yeah.
Ashafiatu juu ya.
I think
So ndo nasema limits maniga.
yeah, limits.
Limits.
Lakini
Kuna lazima wanasemaga craft.
Umse wase wanangoja downfall yake, watangoja sana
Watangoja
uongo baba,
bana.
sana,
uongo.
Umse niliona ako composed
watangoja sana.
Uongo baba, uongo.
What did you learn?
deadly bro.
Jamani.
You as a person, what can you embrace in your maisha?
Alafu kitu kingine ni kukuwa tu serious na craft yako.
Manze ya
Alafu jamaa like tu ni vile tu family mchagua tu. Huyu msee ni antisocial bro. Tumeenda hapo, tumeenda kujaribu interview nini nini bro.
apendi wase.
Akalia boss.
Ikakuwa ngumu.
We jo usanii apendi manze makamera.
Huyu msee hapendi makamera bana. Na hiyo
Alipenda, alisema social media manze.
Kasipul tu akiona CCTV.
Ashaanza kusema.
Za ndani shehe.
Lakini pia
Huyu msee hapendi kamera. Hata kama ni ile tu inabidi tu juu ni msanii, but huyu msee otherwise
ni msanii.
Yeah, by the for fact, sitaki kusema, of course mta deny your shit because
hapendi kamera bana.
Aha.
mi pia mi kamenje unikazia dead.
Ai.
No, like kwa social events.
Ai.
Facts man. Kwa social event hata kwa game unaonanga most of the time mi utanipata niko nini, niko set tunapigwa picha.
Mapicha nini?
Tukiwa tumeenda game ngori sana, na hata nikipigwa On rare cases utazipata.
Haupendi picha. Haupendi picha pia wewe.
No, like when you are big, you are big.
You know what it means. Tunajua vile maanisha.
Ama looks nini nini azidai.
Aha, ndio hizo.
Hataki kuchoma.
Yako si privacy.
Anyway, yani okay, me I learned
Uko na nguo mbili
Umse
unacheki Kabua.
tu
unajua, umse hajaifanya podcast yoyote.
Me I learned nani
Hajaikaa chini apige
Denzel
si manager alisema bana, manager alisema Anton Obinna akakataa.
pod. Bana.
Sijui wapi
akaitwa na Mike Check
Mike Check aliitwa the
akakataa.
akalia.
biggest podcast in 254
Alikataa. Na
Na wala sisi ukanja.
akakataa bro.
tulikuwa kidogo tu hivyo tumpate walai.
But tulikuwa kidogo tu hivi bro mazee. Alafu shit fulani ka happen, but I feel like kuna wase walikuwa na get keep those takis go into details, but Mnisa alikuwa isaa the following day akasema leo tutapiga kitu, leo niko on.
Yeah. Ni kweli. Alikuwa ashasema tapiga shughuli leo.
Bana, but sasa ikaenda vile
Lakini
But ni sawa man, si ati lazima pena tupiganie vitu zingine.
ilienda, but ilikuwa experience fit bro.
Mnisa kama amelia, kama haijawezekana tuache kuweka atio msee, but inamaanisha ecosystem haikuwa allow hiyo shit ya happen.
Haijawezekana. Haikuwa
unacheki Kabua.
Kama ecosystem ingekuwa ina allow, lazima to do shit. Vitu tu zingejialign.
Juu umebonga ukweli, tulikuwa tunamkaribia hivi, then something just comes up
Ni kweli. Inakuja tu.
Exactly. Kama ecosystem kuna vitu tu zingine, ecosystem tu yenyewe inakumainasia, they were not meant to happen, unajua?
for 3 days bro. They were not meant to happen bro. Nika feel hivyo
Lakini
Probably juu ulichill na huyu Mnisa since
exactly. Tulikaa naye
ndio hiyo, yeah.
aliland hivi, si ndio?
hadi dina, tulienda naye
Bana jo.
Si ndio? Mkaingia hadi dinner na yeye nini nini.
dina bro.
So kama ecosystem ilikuwa ina allow, bro, you had that chance. So kama iko happen, si ati ni lawama kwa msee ama nyie hamkuweka kazi nini nini.
Yeah. Ama
Na wanasemanga aje, sometimes you'll do everything right.
Lakini
yeah.
mambo zina happen tu manze.
Na shit si work. Na shit si work, uwekele kazi nini bado shit hiyo.
Lakini huyu boys ame maintain aura yake juu huyu jamaa ni mhumble na ni polite. By then ninotice pia ni mhumble sana. Hakuwa anabonga sana. Akishasema kitu amesema. Period. Yeah, end into further sijui what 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 hapana. Akishasema amesema manze. Juu kama pale hivyo alisema aingii sijui mpaka nini, ilienda hivyo. Yaani manze when you're big you're big bro.
So manze, all was going well until I decided to go for an after party bro.
Always.
Ni tushamaliza event fiti, nikaongozwa na de kitu bro.
Lakini wewe
Nikasikia kuna madem.
bro. Wewe bro. Wewe.
I'm not gonna lie manze, nilikuwa too dick driven. Like the puny I was. Unajua, but see you learn from mistakes bro.
The puny you are bro. Not you was. You, the puny.
The first solution to a mistake
Is to admit.
Yeah.
is to admit that I fucked up, bro.
Yeah.
Amesema the puny he was that day.
So manze mimi nilisikia kuna madem. Nikasema si
Ukajua ndo sasa hii.
Ndio hiyo
tuingieingie.
keuti.
Manze pale nimefika, do ya drinks nini nini nisha control, niko mbaya already, hata siwezi ongeza drink msee. Wakaona huyu msee ana keio. Nikapelekwa kwa bed. Ni do?
Bedizo, bedizo.
Bedizo bedizo. Sile unaambiwanga panda kitanda, nikapelekwa kwa bed ni dozi.
Bedizo tu, bedizo tu, polite.
Ujiekelee.
Polite tu.
Manze
Bila msupa ama peke yako tu.
Lightweight, kijana
solo.
Ai, ulifuata wasupa na u.
lightweight huyu. Alafu akazima before
Wasupa alikuwa, but sasa nishakuwa mbaya.
Ukazima mbele ya hata manze.
simu.
Mbele ya simu.
Sasa manze nimejisikia hapo 6. Sina silver bro. Nikiangalia wallet haina shit. Mimi naona kama ni movie bro.
Boys ananipigia, nilikuwa na wanchwani yake. Ile wanchwani yangu ulinijenga.
Silver ya 1400 man, 1400 Qatar riyals. Sasa niko juu ya denta aje bro.
Lakini si unaijua? Naweza iangalia huko nje.
Sasa silver si alafu kitu inanibo ni dem bana. Unajua ni dem alinitoka bro, ndio kitu inanibo
Si unaijua?
Utaipata tu.
kabisa.
Hakuna kitu viti. Iki. Ndio nimeona post ya ati hakuna kitu mbaya ka uko tao. Uangalie kitu kwa mfuko, either simu, do ama nini, usikie una.
Usikia una
Sasa hata hiyo si makosa. Sasa ni uangalie tena bado upate pia una.
una bana.
So uliamka 6 ukajua ni masaa ya kuchu.
Manze chuja.
Ukapata una chain na shingoni yako.
Alibad.
Niko
Na shapo status alibad.
hadi simu sina boss, unacheki? Hadi simu sina.
Na ulenje.
Mimi nikaona ni movie. Wallet iko but haina shit.
Motherfucker bro.
Nikatoka nje nikaomba simu nipige tenje yangu. Luckily enough simu nilikuwa nimeiacha sitting room ikicharge.
Charging.
Simu ikaring.
So wangechukua kionwa.
So hata hiyo tenje ingeenda bro.
Lakini bro, why did you park?
My 17 Pro ingeenda hivyo bro manze.
Why did you park there, man?
Manze it breaks my heart.
Why did you park there?
Alafu ni dem bro.
After
Mbona ulizima?
Mimi naambiwa ni dem.
Mbona ulizima kwanza?
bro,
Makosa
Hiyo hata si shida. Vitu nilikuwa nimetumia ni mingi hiyo day.
the following day, the following day mazee si tunafaa tuingie game. Sawa. Mimi najua Mnisa amekuwa shughuli mingi hiyo wiki yote, blah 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 nini nini.
amekuwa na hang down nini
So hata hiyo time yote hatujabonga, tulikuwa tunaenda game around 6 Friday, right?
6
So hii time yote mimi Mnisa hajanibongesha na juu siku mboka, Mnisa hajabonga, mimi nasema ni juu ya mahang down
Yeah, Mnisa
Shughuli ni mingi.
nini nini, kamechoka, acha hold. Sasa venye tunapatana hivi 6, anameng, mazee.
Wamefanya mbaya.
Wamenifanya mbaya.
Wamenifanya mbaya, mimi nitakuchapia.
Usikii kalinipigia 5 asubuhi bana, mimi nashangaa nini bana unapigia mapema hivi bana. Bro, ameniibia. Ameniibia.
Manze niliamka wewe jua nililipiwa do ya Uber bro kuingia yard.
Nimuuliza, utanichapia?
Juu sina shit.
Shit man.
Ebu bongeshe mwenye alikuibia.
Manze Raja, man like Raja. Naongelesha mse alinilipia do ya Uber. Shout outs manze. Shout outs bro.
Na mwenye alikuibia?
Ni mtu ungekula karesa hadi.
Na mwenye alikuibia mwambie kitu pia, njoo nakuona tu. Anasema chain ndio hii, anacheza nayo.
Mwenye alinibia tu.
All the best.
Mwenye alinibia,
All the best in your grind.
Ambie mwenye alikuibia kitu.
Mwenye alinibia aende place inajitwa Kajitombe.
Kajit.
But ni dem bro. Na anavaa silver.
Alipelekea boys wake.
Ama dem anavaa silver bro.
Alipelekea boys wake.
No.
Ama dem ako na silver kwa meno.
Anavaa silver. Awacha.
Ogopa bro.
Ai.
Mazee mi kitu naweza sema.
Kuna mademu wezi doa.
Mazee mi nikikuchai usiambie wase wengine. Pia kuna wase wanafaa wa feel ka wewe.
Wewe ulipewa gift ya silver, ulipewa gift ya chain na demu yako.
Bana, odem alikuwa mboka.
Usiambie watu. Kuna wase wanafaa feel ka wewe.
Odem ni mwizi.
Anyway, moving on.
Odem ni mwizi. Nimebakisha tu evidence kiasi bro. Nitamtaja hapa next episode.
Umeitia makarao. Walai, ushamwambia rada.
Yani nitasema so and so majina yake ya QID.
Like bro, Like bro, sisema grind ni
Lakini bro,
Wewe ni mwizi.
grind bro.
chain ya 1400 si mchezo.
Si grind ni grind.
Kabua, Chain ya 14, chain ya 1400 si mchezo manze.
1400 bro. It breaks my heart man.
Si mchezo man.
Wewe usilie boss. Hey, hey.
14 so bro.
14 so.
It breaks my heart man.
14 so unacheza nini?
Lakini sasa wewe ulikuwa umeenda kuzima ama anyway, ni sawa.
Iza jo man. Iza jo.
Acha.
Anyway, but again pia iwe funzo.
Tawakumbusha kitu.
Don't be dick driven. Usifikirie na kichwa ya chini.
Nitawakumbusha kitu. So wewe unavifikia ile time Kibe aliandikia. Let us meet at the top.
28. Yeah.
Don't let your dick win.
You are a winner for as long as you don't
As long as you don't let your dick win.
You don't let your dick.
allow your dick win. So you did allow it win. Very nice.
Tusha test ya kwanza fail.
Like the puny I was bro.
The pin you are bro. You deserve some whips man.
Lakini sahi niko walk bro.
Eh?
Sahi
Sasa unaona mademu na hepa.
nikisikia mali kuna madem siingii bro. Kwanza ukishanipigia simu na kuuliza kuna madem nisikuje.
Uko sure si juu ya den, si juu ya 1400.
Hiyo kitu ya kwa? Kuna madem nisikuje.
Eh.
Bro, juu alinifanya mbaya.
Iza jo manze.
Iza man.
Iza.
We ulifunza kijana lesson.
Moving on, moving on. Manzeni nishakuwa emotional bro, tuendelee jo.
Niko na chwani hapo. Niko na chwani hapo tutafuta 13 feet.
Producer. Tuko on bado? Set iko on. So manze, tutoke kwa hiyo bana, imenikatia.
Okay. Tutoke kwa hiyo matanga yako bro jo.
Anyway.
Niliona, oh, but si mimi solo. Niliona pia Mwafrika walibiwa bro.
1.1.
One cameras worth 1.1
1.1.
Wait.
mics bro.
Kwani sijakuwa social media? What the fuck has been happening with me?
Silikuwa Nairobi Gossip.
Na huku nje watu ni wezi.
Sijaona shit.
Hadi kuna footage bro.
No, nipeleke na rada.
Bro.
What's up?
So robbers, thieves broke into Iko Nini podcast.
Grinders, watu wako hustle.
Yeah. Walisema
Watu wako grind.
Sharp boys broke into Iko Nini Studios
Sharp.
na wakasema aje?
and walked away with two cameras.
Wakasema aje? Iko nini?
Wakasema iko nini? Wakasema iko nini?
Ama
Tuingeingie na makamera.
pun intended.
Pun intended, wazee.
Pun intended. Ama ni rapture.
Msikuje huku, boss.
Wewe, wewe. Bro.
No, sino nimelia pun intended.
Hizo
Ni sawa. So manze wali like na hawa wasee walikuwa wanajua worth ya hizo cameras.
Bro.
Juu the 1.1 mics juu the CCTV footage clearly shows hawa wasee waliingia wakiingia kwa hiyo room, walienda direct kwa hizo cameras.
Bro, 1.1 cam. Stu?
Na nizo peke yake.
Wakaacha mics, wakaacha kila kitu, wakachukua cameras.
Kila kitu kama nje.
Au ni wasee wanajua worth ya hizo shit wanachukua.
Na ukweli.
So
Kila kitu.
Inside job, man, because shit, bro.
I think inside maybe kuna possibility ni inside juu lazima hapo kuna unaona kuna kuna eh?
but ni man it man ama ni man it man society.
Man it man, because
Exactly. Unaona?
Sema kuna competitor over one.
mi bro, mi unajua kwa nini Keith?
Yeah. Hukunilipa sikukulipa.
Unajua kwa nini Keith, sahi penye tuko hapa sahi.
Yeah.
Who knows? Who knows? Besides mse ashaingia hapa na sisi wenye tuko hapa, who knows shit ziko hapa?
Vitu ziko hapa.
Sisi tunajua tu peke yetu.
Si ni sisi ama wasi wenye watu tushawai associate nao kidogo kidogo.
Ni sisi. Yeah.
So tell me why unapata confidence, because mi siwezi tu fungua room yoyote niingie ati nataka kuchukua kitu.
Yeah. Na uchukue
Lazima kuna kitu najua.
Niko sure wasea wako.
stuff, ona stuff specific.
Na ni hii ndo nitaendea na hii.
Alikuwa specific yani.
Unajua?
Anyway, hatujui what happened.
I remember there was a time while I was still in Kisii. Kulikuwa na
Okay, while you are still home.
Uko Nyamari Chache,
Yeah.
While you are still home.
Nyamari Chache. Useme Kisii.
Town, bro. Mimi
Oh,
No, you know when
wa town.
wewe ni Bontao.
they say Kisii, when they say Kisii, it feels like a town. We, sema wakati ulikuwa Nyaribari Chache.
Nyaribari Chache.
Tuendelee.
While I was in Kisii.
Nyaribari Chache, bro.
So kulikuwa na PlayStations nini nini.
PS.
And they were doing well. But sasa mse mmoja akakuja akaset. Akafungua PlayStation mingi, akachukua tu, akachukua space, akafungua PlayStations mingi kabisa.
Customer wote.
Then akafanya flat rate ya 100 shillings per hour.
Per 1 hour.
So like wase wote all gamers wakamia hiyo PlayStation.
Wakamia hapo hivyo.
So wase manzi wakafeel umse ametutoa biz.
Unfair compare.
Yeah, then one Sunday morning, bro, umse ana walk ndani kufungua biz, anapata ana PlayStation 7, bro.
Anashangaa kwani nilihama.
Kwani si kwake?
Umse ana PlayStation 7.
Shit, si funny though, man.
Tells you that hiyo ni nini, au ni competitors walimuibia juu, au wase hawakuguza screen,
Kweli.
Yeah.
hawakuchukua TV, walichukua tu PS solo.
Hizo PS peke yake manze. Lakini wizi pia I
So ni hiyo design tu.
Consoles peke yake.
think pia nimecheki NGC ya msee mwenye ameibiwa nini za iPhone hizo hiyo
Pia kuna mse wame break into his shop leo.
Bro, nini ya bro, ile shop ya lapi Bro, man.
manze. Yani hii ukora kwani Sharp Boy, kwani rada Sharp Boys ni nini bana?
Kunaenda aje jo?
Sharp Boys syllabus inaenda mbio bana.
Wasichana ndo mnapea vijana huku pressure, wanatuibia aje.
Wanakuja kuiba bana.
Lakini ni iPhone 17, ni pressure iPhone 17. Kila demo ni ataka iPhone 17, iPhone 17.
Acha na kam.
Sasa ndatoa wapi? Wewe acha na kam.
Acha na kam. Acha.
Kwani iko nini?
Nipe hadi kesho. Iko nini?
Mapetro ako na chini ya 14. Kwani iko nini?
Wewe tulia ningeingia Denzeli.
Tulia ningeingie.
Shit man. Maboys wako grind aja. Kama uibiwi online na nini na mampesa yako inatokwa do and stuff nini nini.
Lakini
Wewe jua wanaingia kwa grind yako
Wanaingia loke, wanakutrace.
na kama wanaibia okay, wanakuibia mama.
location bro.
Ni mbaya bro.
Yani hauko safe either way.
Kwanza nimecheki hii Doha mnagongeana sana boss.
Either way.
What's the rada? Naona hizo live zako. Kwani rada?
Kwani imeanza leo?
Kwani umeanza kujua leo?
Umeanza kujibu maneno leo?
Manze jo.
Ambia mama kitu.
Ai. Hapana, wewe, ah.
Wewe ndio kinara?
Achana.
Nini boss?
Ambia mama kitu.
Ambia mama kitu.
Okay, ambia mama kitu.
You know, I can never be that puny. Siwezi kuwa the puny hiyo design manze. Ah, this is set.
I was just in love, bro.
Hiyo ni kujihang mwenyewe.
I was just in love.
Hiyo ni kujihang mwenyewe, siwezi jihang.
Sikujihang.
See, other point here unakuwaga yeah, I was
The other party did me dirty, bro, but me, I was just in love.
The other party.
just in love. I was
Yeah, the other party.
The other party, the highest bidder.
just an and I was just an innocent nigga trying be nice, trying be, you know, trying be human, bro.
The highest bidder won. Ati love, ati
Yeah.
Because at the end of the day, everybody has emotions, bro.
kwani love is not a beautiful thing nowadays, ama? It's a beautiful thing.
It's an ugly fucking shit, bro.
It's an ugly, yeah? I thought it's a beautiful thing.
Ni beautiful, ni venye shit iko messed up crazy. Iko messed up like crazy, bro. Messed up. Because one time you think you're building shit with somebody, the next minute anakuonesha vile we hakuna bro.
Yeah. We ni umbwa.
We ni wagede.
Mapenzi inaenda kuwa complicated.
Then from that unakuwa emotionally intimidated as a so hata moves zenye
Yeah.
Aje bro, unakuwaje emotionally intimidated juu ya mapenzi bro?
utamake
Si ulikuwa usha commit
si unakuwa
Why would you chase?
bro,
Why would you
ushaekelea kazi
umefall.
chase bro?
bro.
Unapiga replacement
Umefall.
Walisema aje? Acha nikwambie, walisema aje?
bana.
The moment umepata dem, ukisha invest thao ya kwanza, achia hapo. The more you are adding more, 2, 3, 4, yeah, whatever, Kenya, wewe
Dhao gani? Uganda.
Whatever currency.
bora umeinvest do.
Bora umekelea kazi.
The more you are adding, hiyo ni kama bei ya pain.
That's how the pain gonna be worth.
Ukishaongeza thao tano, wewe jua umenunua pain ya thao juu ile time utaokotwa itakuwa ni
Tano. Itakuwa mbaya.
Lakini
mwecheche bro.
Utatulilia online bro.
But let me ask you one thing. Na probably ni kitu hatujaongelea hata love juu
Ndo niko yeah.
you guys are shit bro. I've never seen you guys in love. You have seen me, right?
Bro.
Yeah.
Bro. Bro. Hey.
No, is it love that hurts ama ni hiyo attachment uko nao na umse? What hurts? Is it the love, the emotion, ama the attachment you had with that person?
Ni attachment bro. Ni attachment bro. Bro, mi kwanza long distance unaongea na manzi yako for 2 good years every day video call bro. So siku mbili akose kushika simu alafu ashike uone shadow ikivaa
Mike.
Unakuwa hii ni ingine mwesheshe.
CD. Uone
Ati uone shadow ikivaa CD. Ni hiyo kitu taki kufikiria.
bro.
Ni mbaya bro.
Hiyo ni love ama ni the connection?
Oh, no, I think well, according to unaona ni the love itself that is messed up ama ni hiyo attachment nakuwa nayo na huyo my significant other ndo inaleta ngori.
Bro.
Ni attachment Alafu sasa the fact that now you come to realize later on that you've been loyal for nothing, bro.
Ni attachment.
Wewe umekuwa ukicommit nini nini, then huyu msee amekuwa akikubeba tu ujinga, bro.
Bana. Yes. Umetoka of that, nakumbuka kwa live yangu kuna wasi walisema it's easy for a man to commit suicide reason of money rather than mapenzi. I mean money, mapenzi rather than money.
Than
A man can kill himself for mapenzi kuliko hata pesa.
Yeah, ni kweli,
Juu people have lost money and still they grind back.
Lakini mapenzi, bro.
Unajua sasa si love, si love yenyewe.
Love.
Acha nikueleze sasa mbona ina come back to the attachment. Love is just like a feeling. Ni venye unaweza kuwa umejam sahi, the next minute umefurahia. Sio ni emotion?
Yeah.
Ni venye unaweza kuwa unalia sahi, the next minute kitu fulani happen ikufurahishe.
Mic yako.
Sawa? So same happens with love. Love, naweza kuwa napenda mtu sahi, lakini the next minute, bro, I don't give a fuck about them. So what was connecting us, the attachment that I had that kama venye umesema lazima niongee naye daily, lazima tufanye hizi shit na yeye nini nini, tuende steakhouse, tuchome nyama.
Una feel, type shit.
Sasa what
Wacha.
Ayo, hujaona wasee wanapelekana nini?
Steakhouse, ni ukweli.
Wakivaa hizo stuff.
Wamevalishwa apron.
Wanavaa apron, manze.
Nini, nini. Sasa uto tu vitu mlikuwa mnafanya pamoja, hizo conversation, hizo shit ndo huku kwa na huku fanya emotional shit, bro.
Memories and stuff.
Ukiimagine bado unafanya na mwanaume mwingine.
Kupenda msee is like
Ukiimagine kwanza inakuwa bitter, ukiimagine anafanya the same things na mwanaume mwingine.
Na mwanaume mwingine, bro.
Anampeleka ile choche ya chomo ulimuonyesha, bro, hizo joint.
Ile choche ulimfunza. Kupenda msee.
Lakini by the way, kwanza ngoja ni address.
Kupenda msee is a flick of a finger.
Mimi ngoja.
Hivi tu na kumalizana naye ni hivi.
Mi dem tukiachana dem, zile chuo ni kuonyesha manze.
Usipeleke hizo hidden gems.
Peleke boys wako manze, hizo hidden gems zako manze. Wallahi tutakosana vibaya sana wallahi.
Una get keep, bro.
Sasa napeleka new signing, napatana naye na boys wake huko man.
Si time ni yangu, bro.
But ni ukweli, si utake lightly hiyo attachment and detachment.
Yeah, man.
Kudetach si rahisi vile si usema, bro.
Kudetach unaona kupenda msee na kuacha kumpenda ni dakika zero kwa, lakini hiyo kudetach bro, unaenda kudelete.
Kudetach. Unapatana na simu, unapatana picha yake kwa gallery, manze, inakukumbusha nini, manze.
Mbaya.
Ukienda kufinya delete unasema lakini ama anaweza rudi, unaachana naye.
Sasa nikuulize, let me ask you.
Acheki. It's the attachment, bro.
How is the love life here in Doha? How do you feel? How is it here in Doha? The love life.
Mimi sija experience bado.
Huh?
Okay, mimi sija experience bado, tuchapie. Boss.
Kijana kajitoa kwa ngori huyo. Kajitoa kwa ngori huyo.
Sikiza, sikiza, sikiza. This is a general perspective, by the way. Hakuna place safe na love. Love is love in Kenya, love is love in Mexico, love is love in South America, love is love in Eritrea, love is love in South Africa.
No, bro, it's different here. No. Bro, hapa I feel.
Kama ni heartbreak, unajua kuna kitu inaitangwa sport something. Kitu wewe unaona kama sahi tuseme nataka kueleza na logic. Kama sahi tunakula ujimwagie tomato sauce kiasi tu hapa. Kiasi tu. Una mtu yote utakuwa unapatana naye, utakuwa unafikiria anaiona.
Itaonyeshana mbali.
Aye, check, hata hawaioni.
Na most of the time hata hayuko huko. Sawa. So the same thing happens. Environment yenye uko wewe unaspotigi vitu zenye unataka kuspot. Sawa. So haimaanishi ati ukiwa Kenya utakula heartbreak. Sawa, utaokotwa moja deadly.
Lakini bro, hapa Doha we are cooked, bro.
And again watu wanagongeana ni ile tu nyinyi watu wa Doha mko na mdomo
Hapa Doha we are cooked. Mbaya sana.
Mko na
tu.
Ndio hiyo.
mpupa.
Hapa wanaambiana sana.
Kenya watu wanagongeana ajabu.
Boss.
Nyinyi mnagongeana mnaenda live.
Lakini hapo unajua wanafuatana hapo wanaambiana, oh nini nini.
Sasa nyinyi sasa ngori yenu ni moja.
Si nyinyi kwani hamyuko Doha?
It's crazy everywhere, bro. Kila mahali.
Kwani hamyuko Doha?
Eh?
Si ninyi watu wa chai. Bro, tukishamalizana kayo ngori yetu imeslide because tukienda mechi hatukukuja online kuambia nini.
Bana.
Hatukukuja online, facts, right?
Ati nisha book.
Sasa
Ati nishabook
Huku kuja online
do
hoteli manze.
kutuambia.
you feel sio attachment yenye ilikuwa hapo hivyo inafanya wanajaa ngori hivyo?
Kujeni mcheki. Kujeni mcheki nikibook. Kujeni mcheki nikibook hoteli.
Doha hakuna attachment. In most cases wase wanasaidiana.
Hiyo attachment ndio inafanya wanajaa ngori buda.
Hakuna attachment.
Kuna hiyo kuongea, hiyo attention kila siku kwenda Qatar, kwenda sijui Albida, kwenda wapi
Doha.
Na ni sawa, it's okay, it's okay because ni maisha ina happen, bro.
bana. Inafaa unajua sasa atapelekwa na nani sasa? Wewe uliweza kupeleka ule wako, anapelekwa sasa na nani?
Nani?
Sahi ni maisha ina happen. Ni maisha ina happen na tuwezi sema ati hizo vitu zitaisha kesho.
Yeah.
Zitaendelea ku happen. Point ni Nyi mnataka kuispeak out sana. Si ati wa Brazil wagongeani, lakini
Watu wanagonga
Lakini ni hawa wenye
ni venye mpati info za huko.
za huko.
Lakini nyinyi imagine msee ako Kenya, imagine msee ako Kenya sahi anajua Doha inagongeanwa kushinda Kenya.
wanasikiza, ni wenye wanapendana.
Kwa nini?
Ni hizo live.
Juu mnasema si mambo na live.
Pia Kenya inagongeanwa daily.
Watu
Hizo
Si live.
wanapost hadi kwa status zao bana wakiachwa.
si ndizo hizo si.
Si live.
Si live. Ni you guys are speaking of it so much.
So much, exactly.
So it becomes so much exposed.
Yeah.
Lakini people are doing it, bro. People are doing it.
Na imekuwa ijaanza leo, ijaanza jana, imekuwa ikiendelea.
Ijaanza leo.
Everywhere, bro. Every part of the world.
Unaona kama nini? Unaona kama unaona, let us put this into perspective vizuri. Lately tumekuwa na heartbreak fulani, ama si heartbreak, ni breakup, tuite breakup. Iya, ambia mamake
Fulani kitu.
hiyo kitu si funny. Aya, so wewe unafikiria hiyo wiki ni hiyo breakup ilikuwa peke yake hiyo wiki?
Hapana, of course zilikuwa kadhaa, bro.
Unadhani zilikuwa ngapi hiyo wiki? Very nice.
Every second watu wachana.
Yenye tunajua ni gani?
Hiyo ndo
Hiyo.
Yenye iliyekuwa nini?
ilikula. Ambia mama kitu.
Huko nje. Yenye iliyeko huko nje ndo tunajua.
But nikuulize.
Lakini yenye ni mingi bro, zaidi ya so zili happen hiyo day.
Ngoja nikuulize.
But sasa ukiweka shit yako huko nje
Unajua wenye wanaweka online wakiachana mtakuwa curious, mbona wasee hawayuko apost pamoja, si ndio?
because waliweka
Siku hizi ampost
Hawapost, si ndio?
online.
pamoja.
Lakini wenye wako chini ya maji hamta realize, hata hamtajua, unaona?
Hamtajua.
Yeah.
So hapa nje nao unajua shida ya watu wanataka show off sana, wanataka kumark territory.
Hamtajua.
Huyu ni wangu, na mpost mpaka mchoke.
Na show
Sasa shida ni mkiachana tutajua.
Ah, upuzi bro. Sasa pia siku hizi sinaona mnapost hadi wenye si wenyu.
preparing managu for bay. Mkiachana bado tutaongea. Si mlikuwa mnataka tuongee ukimpikia boss.
Mwingine atakuja prepare for the bay.
Next.
Bana.
Lakini pia ni watu tu wapendane tu, mapenzi ni mzuri tu.
Wewe penda, usidedi bro.
Msikufe moyo manze. You die manze, if you die you die.
Wewe pendana man. Wewe pendana.
Wewe ukufa mapenzi, watu wapendane.
You shit.
If I perish, I perish.
Just if
If you perish,
Acha ikue
you perish perish
you perish.
kama
bro.
We
Acha
itakuwa.
dedi. We dedi kama una dedi.
ikue manze. Yeah manze, lakini cheki pia mkikosana na mtu manze, usiende kumwanika ati oh nini nini.
Sawa. Usiende mazee.
Remember the best time ulikuwa na hizo moment manze.
Man.
Unacheki?
Jo, acha.
Haina haja kwenda na picha kutoa oh huyu.
Man, si tulikuwa tunaitana babe, babe, sasa ushaanza ufucking
Bana, sasa ni
Ati huyu hata ananga game,
bro.
villain.
Ana game.
huyu hata ananga games, huyu hata ananga nini, huyu sijui ako na bakuri. Oh, I make sense. We mambo zenu ni ze.
Shughuli zenu ni zenu.
Anyway.
Na
Alafu mmecheki
mimi sijacheki.
Majembe naweka mawe.
Kama nimejaa ngori. Nimejaa ngori.
Game is game. Mimi naambia game is game.
Napiga
Tuona alipigwa guado, sijui kama ni kweli.
tizi unyama. Tizi unyama.
But sasa wewe ulikuwa content creator, wengine wakitrain, unakuja kusema
Okay.
Bro, jamaa ni comedian bana.
umeibiwa bro. Aje.
Lakini acha nikwambie, I think alilipwa. I think kwa hilo hiyo okay, kuna hizo video zile za allegations za hizo ati Obinna akiaddress
Mi waangalianga tu wenye. Mi waangalianga tu.
Ati alifanya match fixing.
alisema exactly.
Ah, sidhani bro.
Hatujui hizo ni allegations, sidhani bro.
Si match fixing bro.
Sidhani.
Clearly Majembe was the stronger, was the better
Yeah, man.
In terms of the
opponent, was the better nini.
Hata ange lose tungeshangaa sana in fact.
training, in terms of the physique. Lakini I think
No, unaona ange lose. Ingekuwa only for one reason. Majembe anaitwa je huyo mwingine wa amesema amewekwa guado ya
Mbavu.
Mbavu destroyer.
punda. Mbavu angekuwa basi kuna side yake amekuwa ameficha kama angeshinda.
Ati amewekwa kwa za
Alikuwa amesema amekuwa ya punda ama mjanga. Hadi siku hizi ati anachili na mapunda juu na Mamorio.
Tiwa ni wanyama.
Jangori. Kama angeshinda hiyo fight, kuna two trick angekuwa ametuficha sisi kama social media. Either alikuwa anafanya shit low key, alafu Kwinja anakuja anatuonesha.
Yeah. Na tuambie.
Unajua mind game. Ingekuwa hiyo.
Juu hadi kwa training huyu msee alikuwa na hata punching bag.
Punching bag.
Who misses a punching bag? A whole punching bag bro.
Lakini jamaa ako na sura ya wrestling. Sura naye ako nayo hiyo shughuli.
Sura ni ya kupigana.
Shida ni skills.
Sura ni mbaya
Lakini by
Shida ni
lakini tunawakulia.
the way, huyu jamaa aliselio nini yake walai.
alihype bro.
Alihype.
Huyu msee ndo
Bro,
In fact,
alijaza hiyo crowd.
alihype.
alihype ndo alijaza hiyo
Kuhype.
Kuhype na
nini.
Huyu jamaa alihype kuliko hata Majembe.
alihype.
Yaani
Kweli,
Alihype.
boys alikuwa anaenda mic check, mimi nimejaa ngori.
kweli. Majembe was trying to get into that space but ange manage na hiyo space ya hype hawezi manage.
Mimi nimejaa ngori.
Wewe tukuja tu ring to
But it came with a good token. Sahi wote wako on bro.
Yeah.
bro, jamaa amepewa leo iPhone 17 na
On.
Na alipewa
Moti bro.
Noah manze.
Moti Noah.
Jamaa ako on. Lakini by the way, I think Kenya by the way hizi vitu zimeanza.
Pia maziwa.
I think Kenya saa hii kila kitu, yani industry, yani hii ya wrestling
Kumechangamka bro.
Bro, when the time
kumechangamka mbaya.
Kumechangamka.
is right
Yeah.
Hata I think itabidi umejoin pia wewe.
bro. Vita.
Vita.
Utapigana na nani?
Wanataka mdomo. Kuna ya kwagi bora asiongee kizungu.
Ya mdomo utazana na hardcore. Utazana na
Kwagi na Kikisii.
Definitely.
Definitely.
Ati na hardcore. Sauti ya ground haiwezi.
Sauti ya ground.
Hawezi hardcore.
Ule ni kama yeye anafanya kulipa
So
Hardcore ana argue 1 hour bro.
rent bro.
1 hour.
1 hour.
So mi unajua saa ingine waangalia sports wase ufanye and then wanatoka block and then ajiuliza, man, what can I do?
Uliza kiandae.
Naona wenyewe bila grind sito.
Ndio nimeona Mandonga mtu kazi.
Ule wa fulani wa Tanzania.
Anataka match na Majembe.
Aje sasa bule hawa siwezi pigana.
Hiyo ni anataka kuhype pia yeye. Maybe anataka
Si unajua wanaangalianga shit na weight na nini
Hiyo hype.
kuhype tu.
na nini. Haya hawezi pigana wala si.
Anataka madeals hapo.
Pia si ati unaamkanga unachagua wewe unataka kupigana na yeye boxing.
Ni mwingie.
Zee.
Ingekuwa nu jamaa wazari.
Ni wanaendaga hadi ma weight measuring nini nini.
Ujaona Mosiria anataka Ogobi na wakotane.
Kwani hataki kuishi?
Mosiria akuwe serious bana, ache mchezo bana.
Kwani Mosiria hataki kuishi?
Alafu kuna video amepost hapo hivyo akipiga tizi na sio yeye man.
Akipiga gym.
Boss na suti bro.
Na sio yeye. Tuliona hivi 2020, tuliona hivi 2023, tuliona hivi 2022.
Ama si yeye.
Tuliona, tulicheki. Alafu jamaa anapost.
Ati manze mimi ni mtu niko fit.
Ingekuwa ni yeye ningegwaya.
Ati ingekuwa ni? Ingekuwa ni yeye.
Ingekuwa yeye ningeingizia.
Juu alikuwa amekelea manini
Hey, boys anaruka bana.
Ma moves.
ma pull ups bro ajabu.
Lakini siku hizi bro usiende tu ukichokoza chokoza kila mtu boss.
Unaweza pigwa hii town.
Wase wako on.
Mazee niliona huyu jamaa mwenye aliokota pia alikuwa amehype lakini aliokotwa kwa hiyo vita, alikuwa anaitwa Ranger James.
Nani? Mwenye alihepa?
Na lakini ukiangalia video zake ni mdeadly.
Ni mnoma.
Kumbe ni edit. Kumbe ni CapCut.
Kuna mwingine hiyo match ilikuwa na match kadhaa, unaona? Ilikuwa na matches kadhaa. Kuna mwingine alikataa kupigana, hadi jamaa ako serious. Amekuja vita.
Alikataa kupigana.
Boss, sahi bro, sahi bro, usichokoze chokoze kila mtu boss.
Aliepa na akakataa kuingia kwa ring bana. Ai. Unaweza limwa msee.
Chokote watu fala. Utaokotwa bro.
Usichokoze watu fala man.
Lakini Kenya mambo ni mingi msee.
Utaokotwa.
Kenya mambo ni mingi.
No, tu sahi dunia kila kitu ni mingi bro.
Dunia yote by the way pia.
Dunia tu all over man.
I think kitu ina happen Africa saa hii, unaona wana post US.
Shit ni mingi bro.
Kitu ina happen huko manze, yani saa hii I think watu wako on social media mbaya.
Bro. Aja.
The globe is a small village sahi.
Bana manze saa hii manze, anyway, usisahau kusema jamaa wako wenyu jana alifanya mambo.
Internet.
The king
Nani huyo?
Nani hiyo tena?
himself.
A showman.
Who?
Showman.
Nyamari. Nyamari bro.
Jana ndo alikuwa anafunga.
Bana.
That shit, man.
Showman ilikuwa crazy man, ilikuwa movie.
Ujamaa. Bro.
Moments we miss bro.
Bana jo.
Bro, bro.
Shit.
Na mi kama sizi missile bro nilikuwa ni attend hii shit bro.
She's ai, ai. Yeah?
Kama sizi missiles ati kufungwa flights.
Ulikupiga Zoom.
Showman bro.
Ulikuwa tena mfanye Zoom meeting pale hivyo cheki bula.
Si ni boys wake.
Carnival bro.
Homeboy.
Mimi nikirusha mawe nagonga kwa kina Nyashinski bro.
Walai.
Mabati pap.
Hello.
Si ni boys, mimi nakwambia ni homeboy bro.
Anauliza nani huyu? Ni mimi.
Ni mimi boys.
Ni mapeti.
Jina ya huko. Jina ya huko pia.
Oh.
Uliza Nyashinski mimi ni nani?
Atasema nani?
Anasema nani jina ya huko?
Atasema nani? Jua atasema Mapetco.
Si Glenn.
Ati Glenn, acha huko.
Glenn, si mcheze na M-Pesa hapo muone jina ni gani.
Hiyo ina kizungu, hiyo ina kilami. Kuna hiyo ingine ya
Ehe.
Oyaro.
huko Nyaribari Chache
Turudi nyumbani.
Oyaro.
inaanza na nya, eh?
Oyaro.
Oyaro, anasema Oyaro nya.
Wazazi mkuwe serious.
Bro, kuna siku nimepanda live ya Wakisii.
Na unajua uko na section yao ya live bro, like wako tu wao solo. And then waongee lugha ingine boss, which is good man.
Na ni Kikisii peke yake.
Kuna hizo live za Kikisii za Kikale
Acha
Za Sapere pia
ziko
tunaongelea Wasapere sijui.
utawapata hapo wakiwa jaba. Wakiwa busaa.
By the Ziko kuna boy alijoining hiyo day tunangoja Toxic.
Ai.
Kisapere tu ndio wanasana bonga hapo nikashindwa rada.
Peke yake. Peke yake.
Na imeshona bro, imeuma.
Lakini by the walai. Lakini kitu kingine by the way nimerealize hakuna shaboy wa Kikuyu.
Fire.
Ni Wakale na Wakisii.
Wakale wako wa deadly bro.
Kwanza Wakisii, sema nini?
Baya. Kwanza Wakisii bro.
Ngoja.
Masharp boy I think 90% wa sharp boys.
Cheki, unacheki. Si achana wash wash.
Kisii tupo bro.
Unacheki nini? Wajua Wakale, unaona ile style ya Papenigi ya Fuliza ya Safcom. Bro, 500 mics.
Ogopa Wakale baba.
Shit. Alafu shit wanabai nduthi bro.
Ogopa.
Bana.
Fuck you. Fuck you.
Kuna story?
Unaiba 500 mics unabai nduthi.
Kuna story Manu alinipea tu ya.
Ah shit bro.
Wanataka ninunue tuk-tuk.
Nduthi.
Aje. Kuna story Manu alinipea huko.
Bro, hii shit si upuzi.
Ni ukweli bro.
500 bro.
Ilikuwaga 500 mics walikuwa wamekomboa Keja Nax.
Hawa sio hufanya vitu shady as fuck bro. Kuna mmoja alishinda.
Alibuy nduthi ngapi?
Kila msi ako na nduthi na boxer.
Yake TVS yake hapo box yake ana r.
TVS.
Kuna mse alishow Manu, kuna roommate wangu.
Ah shit man.
So ni wa hizo sides. Kuna mse alishinda sijui 20 mics, hizo majackpot fulani. Alishinda 20 million kwa kijiji bro. So
Siongee.
Wakaspending 13 million wakifikiria ni nini watafanya na hii doa. Alafu wakanunua trakta ya kulima. Hiyo mwezi walikuwa tu wanakunywa bro.
Ati wakanunua tractor.
Usikii
Hebu imagine kutumia 13 billion ocha ushago bro. Hiyo ni pombe inakaaje kwanza boy?
Usikiangi
Si ati walienda vacation bro.
ushago.
13 mics zikaisha.
Ushago, ushago bana, si hata ukiwa umetumia 100K
Bana unakuwa umechachisha bro.
unafaa ufungwe.
Amo alipanda pesa.
Ati wakifikiria wanafanya nini na hii do.
Lakini
Hiyo story niliisha bro.
Bro.
hata mimi in real sense nikiwa kichere mi napatanga akili kama imebaki so mbili.
Alafu conclusion, ngoja, conclusion. Conclusion ni tractor. Bro. Lakini hii ni community baba.
Akanunua trakta ya 6.5 ya kulima.
Bas
Mwezi mzima mmefikiria alafu mnanunua trakta bro.
Kumbe hata hii 13 haikuwa zaidi. Haikuwa zaidi.
Shamba ngapi ulimwa kwa siku?
Umesema ni wagani hao?
Wakale bro. Ah, mi hiyo story ilinimaliza wala.
Leo umenijengea, leo umeniwa.
Wakale ni our brothers. Tunawapenda sana je vitu kama hizi bana.
Lakini mtu
Kuwatetea tu saa ingine ni ngumu.
pata akili mazee, ikiwa baki tu so.
Hata sasa hivi pia win bana. Utafikiria like
Hebu
Utatumia
utakula nini?
niambie umeshinda ile 100 mics ile mega jackpot.
Mega JP.
Utadu nini?
Bro, kwanza nitachanganyikiwa bro, aje.
Juu mimi nitaingia Miami kwanza, Miami.
Aja real quick.
Unasikia utakuja bila kakitu.
Two Caribbeans bro.
Wiki tatu nikifikiria nitafanya nini hilo.
Unapitia Jamaica, unaingia Miami.
Zikibaki mita moja.
Unarudi na mita.
Mita nawaambia nimewacha huko nimeinvest.
Naweza bet.
Bana.
Naweza bet tena. Imagine mseme amekula hiyo bet, alafu after 2 weeks anakuomba slip.
Lakini
Nipe leo Man U unaona aje?
Ulifanya nini do bro?
I think hivyo ndio kuwa happen wallahi. Ukisha win manzi before ufikirie unataka kufanya nini na pesa.
Impulse buying na kick in.
Inakuwa imebakia either a quarter ama to half.
Alafu hiyo time unasikia ubuy kila kitu, simple.
Because ndo
Ndio hiyo.
Hadi vitu unnecessary.
maana unaona most of the time usiwahi sikiza wase.
You can afford.
Unaona kama mseka hiyo vita tulikuwa tunaongelea Mbavu. Mbavu si alipewa mic moja. Yeye alikuwa anajua target yangu ni nini?
Straight up.
Yeah.
Kujengea mokoro.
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 Na amelia mia hata muende juu, muende chini, muende katikati.
Vision never change.
Vision, the dream never changed.
Ndio hiyo.
Eyes on the target.
Yeah.
Nikeja na ndo hivyo.
Yeah.
Kama shit zingine zita happen nitadu baadaye, but aim yangu ni hii.
Na ndio maana hawa artist wana do fiti the likes of Trio Mio juu
Inafaa hivyo. Yeah.
Ndo
Masake Mokoro ndo
No
manager
manager wake
manager.
bro.
anakuambia tushike Tiplo tufanye nini, but hizi shit bila manager
Yeah.
Bila manager
bro
Haiwezi.
utoboi
Wallahi ni
utaskuonda hiyo do
boss.
kweli. Utakula
ka umbwa.
Ajabu.
pesa na wasichana hii town bana.
Si unaona cheki stupid
Utakuwa
Ajab
boy.
na kuona wadem tu.
utaingiaingia na kina Huda bro.
Yeah.
Kinaona stupid boy sina mkemba arudi hood.
Na kina Vera bana, unacheki your boy Tipsy. Man like Tipsy.
Bana sasa anawekwa fiti man ni
Sasa manzi ashakuwa flown.
Na
vacation.
Ashakuwa flown to another country manzi for birthday.
nikiwaambia mnalia ni mbaya.
But bro kila msee ukutaka ukiwa tops.
Nikiwa top eh.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Unakumbuka Oliech bro akiogzea. Alikuwa na chill na kina nani?
Na bro, ma big dog.
Nasikia alikuwa na baidai, yani dai yote, ndio anataka dai yote, gari yote tu hivyo. Anashika.
Nipatie hiyo. Nifungie hii boss.
Yote tu, afunga gari.
Kama nyanya bro.
Ni nini bwana? Lakini man.
Lakini sasa wewe sana una deal na manyaganya.
Sasa hivi manyang'anya.
Manyang'anya wacha kunyang'anya.
Unajua
Manyang'anya wacha
Mbavu
Kunyang'anya jo.
kunyang'anya.
alisema nataka hiyo nyang'anya.
Kumbe
Bro, game ikiisha bana nyang'anya.
Mi hata picha zinaniwa ni hiyo macho bro, akiwa amejaa chini, akiwa
Kwani kunaendaje? Hey, lakini mwenye alikuwa anapiga hizo picha bana pia
ati huyu kafanya nini? Alijaa ngori, alijaa ngori.
Ile kofia yake ndio ukapitia na kuwa kama hii.
alikuwa anatoa.
Ametoa, anakaa eyewitness bro, ametoa macho.
Lakini Mbavu umetuokolea sana bana. Utufurahishe town bana.
But mazee furahini maisha mazee.
Bro.
Mazee bila happiness hii maisha.
Jamaa.
But pia mimi nikiona hiyo 20 mics man.
Ulitujengea siku.
20 mics pia nitasquander.
But do ni tricks bro, do ni tricky bana.
Nitasquander bro.
Pesa inakuwa tempting bana.
Acha mbona unafikiria mics? Wewe sifikirie salo yako ikikuja.
Bana.
Unaanzaga kureason after umedu nini?
Headman. Na by the way, pesa ilienda wapi?
Date 19 ndo nasema shit manze, hii do
Shit mazee, ningenunua
Fanya aje?
ningeitumia fiti, sasa singekuwa nakula kubus.
ndama.
Wallahi.
Unaniget?
Sasa hiyo bana ilikuja iliingia ujikula kamande ukatapika.
Uko juu ya kubus, hali si hali.
Unasikia?
Unatapika bana.
Hizi kamande zinaonja upuzi.
Hizi kamande zinaonja wewe. Waiter, leta nyama.
By tarehe 15 landlord anakutext, I think I will involve the police.
I think I will.
I think I will have to involve the police.
Lakini Grey car 52, bro.
Lakini pesa ukuwa mbaya, man.
Pesa ni mbaya, bro.
Do ni mbaya jo.
Bro.
Msee alikuwa anaelezea juzi, msee alikuwa anaelezea juzi vile do ni spirit.
Money management bana. Do ni spiritual,
Like unaweza hata ibongesha. Kuna vile tu do ukishaipata hivi. Unaona cheki vile unaweza kuwa umejazwa na roho. The next minute uko club. Do ni same na hivyo. Kuna minute unaweza kuwa una mazee na umanifest.
Alafu tu bro.
Juu kuna sasa bag ya manifestation.
Yeah.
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 Alafu bado ni the same. Ukishaipata hivi inaweza kuflick tu hivi and
Itoke.
Piga kitu.
back to zero, bro.
Bro, juu manze inakujanga manze, kwanza unakumbuka yule crush wako manze mwenye unakuanga.
Walai.
Sijui kama mshaisoma story fulani. Okay, hii story unikalia jaba. Ati jamaa alikuwa mwizi, walikuwa ameiba do. And then walikuwa wanaishi na mzae wake. So akiwa venye alishikwa walikuwa ameiba bank ganji mingi, so walienda wakazificha. Okay? So initially before aende kuiba, mzae wake alikuwa amemwambia nitafutie doza kulima shamba. Sawa. Alafu jamaa mission haikuivana, si wakashikwa, wakapelekwa Ndakas. Sasa akiwa Ndakas, si mzae alikuwa anataka nini last?
Do.
Do ya
Maziwa ya kulima.
Kulipa.
Jamaa akaandikia baba yake barua.
Barua.
Mzae, nilifichanga do zenye tuliiba kwa shamba eh?
X, X1Z.
Masanse hakufikishia mzae ripoti. Shamba.
Real quick. Kulima, kulima.
Mzaya akalimiwa.
Fuli. Jamaa kaandika barua ingine, mzae, I hope sahi mambo yako iko
Mambo yako iko on, mambo yako iko sorted.
niko ndani but
But mambo
But isha control.
isha control because aim ya ama karao wenye walisikia ni do.
akili mtu wangu. Akili.
Real quick unafanyanga vitu zingine hujaitaka unajua vitu crazy bro.
Uja bana do bro. Watu wanaweza do vitu crazy tu juu ya pesa bro.
Anyway.
So yeah, jua ni mbaya. So huyu mse wa kununua tinga mimi namfeel.
Unamget.
Feel manze.
Anamget boss.
Shida ni 13 million manzini ana spend kufikiria.
Issue ni 13 million ushago.
Ushago bro.
Ushago manze. Huko unajua
Kweli mlikuwa mnakunywa aje?
Ile ungekuwa uptown bro.
Kwani mtu alikuwa anatipiana tu kila second.
Anatipia na dhao mbao
Asha
Mbona umeboyoka hivi na kaa shida yako ni pesa?
amekunywa dhao nane.
kula kupatia na si dao moja ngoma kide.
Anakupea. Do ngapi itakubadilishia maisha?
Ana change boma yote bana. Ngapi ngapi patia huyo yake.
Si wale wa nipatie CV.
Hapana.
Hapana. Mimi sikuitishi CV. Kazi yenye unataka inalipanagwa do ngapi?
Ingia.
Shika hiyo pesa.
Hata nani alisemanga hiyo stuff? Mkuru. Time yao ya kwanza walipata hiyo show ya Showmax. Wakapewanga do mingi karibu 9 mics sama walipewa do most. So hadi wakachukua production team wakawaambia wawape red card kila kitu. Akawaambia, mbona mmeandika do kiasi hivi bana?
Ndio kiasi. Sasa iko.
Manzi huu mwezi tukawalipa double double.
Halo.
Kufika episode 3 walikuwa wanafaa watoe sijui 6, wameishiwa na maziwa.
Kuna maziwa.
Ndio akasema hizi corporate zikikupeanga do zinajua do itamaliza hii stuff.
Wetu.
Hawawezi over nini? Hawawezi over
Because
Yeah,
quote.
wamefanya quotation.
overpay, yeah.
Quotation yao hawajawahi over
Yeah. Hawezi
Quotation
nini.
overpay manze. Like ukipata do manze kuwa mjanja manze.
kweli.
Akasema manze ndo washike adabu. Ilikuwa imewapiga kitu.
Sengine hata wasanii hawa promoter mnalia ati oh sijui Doha tuletee msanii bro.
Vitu zingine lazima ulearn.
Sengine pia promoter anafaa kuwa very considerate.
Hapo hivyo kwa pesa.
As because at the end of the day ni ganji inaekelewa bro.
Yeah, ni ukweli, ni ukweli.
Ujua alilipa msanii ngapi?
Unakumbuka ile event yetu?
Oh, unakumbuka?
Hata usiende kwa promoters, unakumbuka ile event yetu?
Manze unataka uingie free bana. Mimi hata niko na dent tayari bro.
Boys. Huu ni my guy.
We.
Ati huu ni bronzes.
Huu ni bronzes.
Manze ni mimi manze, ni mimi wenu manze.
Aje bro.
Ndio maana unajua biza itaki bronzes bro.
Takangi bro manze.
Mimi nilikuwa na msee bro, man huo mande mnaweza mpea flowers bro.
Mimi nili
Yani even the tiniest shit hadi do ya kubai maji.
Anatoa.
Accountable bro. Hadi do ya, yani ule jamaa alikuwa accountable with every coin.
Venye inafaa.
Hata kama anachukua kitu kwa shop na ni shop yake.
Unaona?
Hataki kusema ati sasa mimi nataka kuchukua na wholesale price.
Ilizima. Inaendelea lakini.
Sawa, hataki kusema ati nitachukua na unacheki. Si ati anakuja aseme hata nichukue na wholesale ati nipatie inauzwa
Na hiyo bei ya
Patie
ngapi.
duka.
na hiyo bei.
Sawa, juu mimi natengeneza do yangu, shop inatengeneza do yake, nipatie.
Lakini
These are two different entities. Bro, bila
Lakini inafaa hivyo walai. Shughuli ya pesa itakangi mambo rafiki ama
Bila
accountability tu
nini bro.
accountability
Unaona?
utauma nje bro.
Ndio maana
utoboi bro.
Bila
accountants hulipa pesa mingi manze, juu hapo wana deal na pesa ya kampuni, pesa money, unaona?
Exactly.
Hiyo shughuli inatakanga manze mtu ako serious kwanza. Unaona mtu kama mtu soft soft manze hivi ati huyu hajalipa hii pesa, mapetko, ingia bro.
Mtu kama Petco. Haiwezi.
Mi manze tangu tufanye ile event respectfully bro.
Bro, usifanye shughuli ya pesa bro. Eh?
Event zote naingianga nalipa do bro.
Na kwa by the way ni mbaya sana by
Manze.
Sitaki atiwe ni brejin,
the way. Ajab.
Ukienda pa
hapana.
Exactly.
promoter bana amewekelea
Kuwekelea
Na by the way
do mingi.
event si rahisi.
wasi wanafaa waache hiyo fucking.
Tuache hizo bana.
Yeah, manze, cheki, the point is manze, ukiona promoter ameweka event manze yake pale hivyo, usiende kudandia manze ati mimi nakujua ati niko na hii manze.
Enda ulipe boss. Enda ulipe. Enda ulipe.
Wewe lipa bana.
Ati na nini boys tume
Ati ni
Na kama we ni mdeadly weka yako.
zi. Bana.
jaribu uone manze, si rahisi manze.
Utuite free.
Unaona? Si rahisi.
Si rahisi hizi vitu.
Watu ongea dent kwanza na si ya pesa
Venue
Watu kula
kidogo.
inalipwa and shit kila kitu.
dent bro. Mi sijai kohoa kama hiyo day boss.
Wewe hiyo Audi ilikuwa inalipiwa per hour bro.
Hawa manze. Yeah.
Ndio ujue bana kuleta msanii si rahisi.
Manze ukiona msanii ameweka show yake ama promoter ameweka show ikaenda well na ikaisha na mkajibamba man.
Kuna flights, kuna hizo madina, kuna movement, kuna sijui hotel, yani
Wewe shukuru Mungu man. Man. Huyo sasa unajua msanii akifika huku anakaa mtoto wa huyo promoter.
There's a lot bro. Bana.
kila kitu ni yeye.
Anything hata kama analipiwa kudenki.
Una control.
Hata kidango mpya promoter.
Kuna msanii tulichukuanga mall fulani ilikuwa Vendom.
Eh?
Anashika timba na kuangalia, anashika
Ashalia?
Unaona?
timba na angalia promoter.
Manze promote wallahi hata nguo baba.
Unafaa control bro. Si ni umenipeleka lap.
Mimi nakushow.
Wewe
Akishafika huku ni mtoi wako.
Niko under you.
so manze at least nilichukua chukua notes.
Eh?
Sisi time tutaleta wasanii Albida Park bro. Wallahi. Huko namnunulia nini? Labda tea time.
Acha kuone nyasi.
Huko labda ice clip.
Acha.
Utatengenezewa shawarma.
Huko labda ice clip, ice clip. Ice clip, ice clip.
Manze.
Lakini
Na jana alipiga show mkamkanja.
Tukienda sana 15.
bana.
Mkamlipa bro.
Timberland ni achana hizi mnavaa za Kenya zimeandikwa
It's so.
Lakini
Simbaland.
It
Timberland ni so 6 so 8 Vendom.
I think wanakuanga wameongea maybe na promoter akiwa Kenya anamwambia ni aje.
Manze. Si ule ilikuwa shughuli different
Zi bro, hiyo ni shughuli tofauti.
Kai.
sana.
Umenipeleka out, tunapiga lap.
Umenipeleka outside. Ni kama sasa hiyo ni kama manzi yako sasa hiyo boss.
Hii timba imenibamba. Hii designer, hii marashi imenibamba hii.
Imeni nice nice.
Mimi nachukua, mimi nabeba,
Control.
499.
mimi nabeba ama nianze kulia hapa.
Manze, ukiona msanii promoter ama msanii ameka show yake ikaenda through man.
Bana, waheshimu manzi, waheshimuni.
Maximum respect bro.
Wewe boss usianze kuja hapo kulia wewe ni brejin.
Our say they are doing the most ndo tupate entertainment bro.
Na upate entertainment, walipia entertainment,
Bana, bana, bana.
Tuko hapo
acha
Lipia.
tunasema tunataka bana.
ufucking.
Do you know what it takes kuleta bana bro hapa?
Sikiza. Manze, hiyo event yenyu itakuwa na red carpet.
Inge
Boss.
Boss.
Wewe. Hiyo red carpet ni pesa pia. Hapo pengineko pia ni yani starehe manzi ni gharama, unaona?
Kila kitu tu ni do bro.
Starehe bro.
Huu promoter manzi amekuletea starehe pale hivyo na wewe gharamika bana.
Huku kulia manze.
Manze, on that note, shout outs manze tuwape flowers. Shout outs to all promoters doing the most out here in Doha
Yeah. Hapa Doha.
Yeah
Yeah, man, manzi.
manze.
man, akina Hezi, Wangware, kina mimi,
Ni wengi.
Ballers, kina
Ballers
Bola kina CJ
CJ manze.
Entertainment,
Shout
wote manzi.
wameweka hizo ma upepo Doha, upepo wa.
out to you all bana. Maxido.
Pepo wa.
Hizo shit zote ni RRS bro.
RRS bro.
RS pia the Reggae Revolutions, eh?
RRS
Yeah.
RRS wako on, RRS wako on
wanakuja vibaya bro. Fish and
I think
man.
Fresh, Official Lama.
Fish and Fresh nini nini, Official man,
official Amal manze pia.
Flowers manze, flowers.
Big Dog.
Manze, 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 manze.
Yeah. So and on that note, I think we should wrap,
Wasiona
Wrap it up.
si ndio?
tumeroll sana bana.
Bado kadi tusawa pale kurudi kwa kadi eh.
Manze.
Tuko kadi kabisa.
Wameanza kulia ati mnataka kutoa Ruto mweke nani?
Bana.
Si tujasema tunatoa mtu.
Ai. Ai.
But tu tukue kadi.
Ai.
Wewe tu kwa kadi tu.
Bora si hata kama wewe tunamtoa either way.
Nataka itabaki hivyo.
Hata kama
So manze, episode 53 imekuwa mwecheche.
imekuwa mbaya.
Aja man, nimejibamba aje.
Till next time.
Nime nice bro.
Mimi nimefurahia manze. Till next time.
It's a wrap.
It's a wrap Samoei Ruto. Hey, haya, uko goja, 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 man.
MM Concepts.
Hey, time ya Mugithi nimespot wase kadhaa hapo na matisho, ma merchandise za Hot and
Yeah.
Wape shout outs, shout outs, shout outs.
Juicy all over the door bro. Wangeshi man. Big up. Mana Kixi,
Mana Kixi.
Big up yourself.
rocking that Hot and Juicy podcast t-shirt bro.
Yeah.
That was dope bro.
We'll be restocking in a few.
Kama
Shukran manze.
Hizi missiles zimeisha.
ziliwabamba, piga DM hapo hivyo.
Yeah.
Ingia DM.
Umemwongelea MMM Concept.
Yeah.
Yeah, the awards.
Kutakuwa na hizo TikTokers awards.
Yake.
Award manze.
Yeah. Up next, si ndio?
Don't forget the best podcast, the podcast of the year.
Podcast ni jazz.
Msahau pia ni Jamo.
Hot and Juicy Podcast. Chai of the Year, Keith Alfred. That's what's up.
Uongo wako huo.
T-Master.
And on that note, it's a wrap. Oh, finally, manze. Thanks 2K subs on YouTube, si ndio?
Yeah.
Tulifika 2K subs, manze. We don't take it for granted,
Yeah.
Drum
manze.
Yeah.
rolls.
Hello.
So, manze, the goal still remains.
Okay. Drum roll.
Tumefikisha.
Acha nimalize drum rolls.
5K.
Corn rolls.
Ice cream, ice cream, ice cream.
Acha upuzi, boy.
So the goal still remains.
Hii inakula.
We hit 5K.
5K.
We give you another live show.
Live show, yeah.
Real quick. So manze, itakuwa mbaya.
Na itakuwa mwecheche.
Kwa mbaya.
Man, mmetusupport sana manze jo.
Subscribe all socials. Our Spotify is having some issues, but we'll resolve that and make sure we are back on Spotify.
Nakuwa emotional.
Follow Hot and Juicy Podcast, all socials, and till next time, it's a wrap.
See you next time, inshallah.
Until next time, shout out to K&I FX. Always big dog, big support. Wagwan.
Wagwan.
That's what's up.